Pia kwa wana Moyo Mtakatifu wa Yesu wanaoadhimisha siku hii kwa namna ya pekee, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi yao kama wana Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa parokiani, lakini katika dunia nzima, na kuendelea kuwaombea tena na tena, ili kupitia wao basi huruma ya Mwenyezi Mungu na ahadi zile ambazo Margarita Maria Alacoque anapewa, dunia yetu iendelee kuzipata, familia zetu na kanisa letu. Hapa na pale tunaanguka katika udhaifu wetu, tuje tena mbele za Mungu wetu tukimwomba toba na msamaha, ili adhimisho letu liweze kupata kibali machoni pa Mungu wetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utushushie roho kama ile uliyomjalia kwa namna ya pekee Mtakatifu Margarita Maria Alacoque Bikira, ili tuweze kuujua upendo wa Kikristo upitao fahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, na tupate kutimilika kwa utimilifu wake wote wako wote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje. Kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Au je, Mungu ni Mungu wa Wayahudi tu? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia, kama kwa kweli Mungu ni mmoja. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kwa Bwana kuna fadhili na ukombozi mwingi.
Kwa Bwana kuna fadhili na ukombozi mwingi.
Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia.
Usikie sauti yangu, masikio yako na yasikie sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe.
Kwa Bwana kuna fadhili nyingi na wokovu.
Nimemgoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi.
Kwa Bwana kuna fadhili na wokovu.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Unitie nguvu sawasawa na neno lako, e Bwana, nifundishe njia ya amri zako.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanasheria, ole wenu kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii na baba zenu ndiyo waliowaua. Basi mwashuhudia na kuridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua, nanyi mwawajengea maziara. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi, wakiulizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Swali, unaokolewa kwa namna gani? Wewe Mkristo unanisikiliza, unaokolewa kwa namna gani? Kwa imani au kwa matendo? Nimekaa katika imani muda mrefu, napaswa kunani haya. Tunaokolewa kwa imani au kwa matendo?
Kwa imani.
Tunaokolewa kwa imani.
Imani na matendo.
Tunaokolewa kwa imani au kwa matendo?
Kwa imani.
Sisikii. Wangapi wanasema kwa imani?
Imani bila matendo imekufa.
Wangapi wanasema kwa imani? Wangapi wanasema kwa matendo?
Vyote viwili.
Wangapi wanasema imani, matendo na mengine? Okay. Wangapi wamechanganyikiwa?
Mpasuko uliopo, mpasuko mkubwa ulioko kati ya Wakristo. Unaona madhehebu haya yaliyoko, sijui labda tuseme labda Lutheran ambao wanaita KKKT. Moja ya sababu alizozitumia huyu padri aliyekiibua kanisa wakati huo, Padri Martin Luther wa shirika la Augustino, akaachana na Ukatoliki au Katoliki si ndio wamemwacha kwa vyovyote vile. Moja ya sababu alizokuwa nazo za yeye kuwa nje ya kanisa au kujiengua, kulikuwa na sababu zilizokuwa naita sababu za kiteolojia. Sababu za teolojia zinahusiana na masuala ya neno la Mwenyezi Mungu, maandiko matakatifu na mengine. Na moja ya sababu alizozitumia yeye, sababu yake kubwa ambayo kanisa lilikuwa linafundisha, ambayo alipingana nayo kwa kiasi fulani, alitoa katika somo tulilolisikia, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nani? Mtume Paulo, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, hii sura ya 3 mstari wa 21.
Warumi.
Na swali alilokuwa anajiuliza Father, ambaye alikuwa pia mwanatheolojia mzuri, Luther, tunaokolewa kwa namna gani? Na Paulo hapa anasema vizuri kabisa, vizuri kabisa, tunamsikiliza akituambia, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Kwa hiyo mliosema tunaokolewa kwa imani mko sahihi, sie? Alafu anauliza, au je, Mungu ni wa Wayahudi? Siye Mungu wa mataifa pia? Naam, ni Mungu wa mataifa pia, kama kweli Mungu ni mmoja. Kwa hiyo mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo nini?
Matendo.
Matendo ya sheria. Matendo ya sheria. Huo ni upande mmoja, lakini tunaambiwa pia kwamba imani bila matendo.
Imekufa.
Okay, tunasikia nyingi sana, barua ya Mtume Yakobo, tunasikia waraka wa kwanza wa Yohani, unaona Nijaposema
Lugha ya manabii.
kwa nini? Kwa lugha zote hizi, unaona, ya manabii, kama sina upendo, kama sina upendo ni kazi bure.
Lugha na imani ni kazi bure.
Umeona ilivyo? Kwa hiyo kipengele kimoja hiki wakasoma na wakabaki. Unaona Biblia ilivyo, Na ndio wengi tunasoma namna hiyo, tunapotea tu. Kwa nini hamsali Sabato, Sabato sijui kimekuwa namna gani, tunasali Jumapili watu wanatoka. Huu ni upande mmoja tu wa hiki. Kwa hiyo anatuambia vizuri, mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Na wengine halmashauri ya kichwa chao ikawaambia funga masikio, inaishia hapo. Wakayaziba, ikapelekea mpasuko ule ambao unaendelea mpaka siku hii ya leo, na unasikia tunaokolewa, muamini Yesu Kristo tu, yote yalimalizika msalabani na vyote. Ukishakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, umefanya nini? Si ndio hivyo? Na imeandikwa kwenye Biblia na watu wanabaki na hiyo. Asante, lakini hiyo sio imani Katoliki. Imani Katoliki haishii hapo. Tunaokolewa kwa njia gani? Kwa imani kupitia matendo mema. Sawa eh? Kwa hiyo ina mema. Unaona, sio kwa matendo mema kupitia imani. Unaona nilivyoongea? Kwa matendo, unaona? Imani kupitia nini? Matendo yetu mema. We are saved by faith or through faith or good works, kuna namna wanavyoiweka kwa lugha nyingi, tusiingie sana huko. Kumbe ukija kuangalia kwamba msingi wa hiki anachokisema au ukiangalia maana ya ndani kabisa ni matendo gani haya sheria anayokuja kuongelea. Paulo anaongelea yepi haya? Jibu lake tunakuja kulipata hapa sasa katika somo la Injili ambalo linafafanua vizuri. Ndiyo, hawa Wayahudi wanafuata sheria nzuri sana, walifariki baba zetu, jenga. Simsikia jana Yesu, tangu Jumatatu Yesu anapambana nao, wana sheria, Mafarisayo na wengine, sijui makaburi yaliyopakwa nini chokaa, simesikia kama hayo yote. Kwa hiyo sheria, tunafuata ile sheria. Lakini sasa anakuja kuambia kama mjinga wewe, sheria hiyo unayosema yenyewe inakuhukumu wewe, kwa sababu ni wangapi wanaweza kufuata sheria katika ukamilifu wake? Wapo. Na hata kufuata sheria katika ukamilifu wake, basi haishii hapo, anakuwa mtumwa wa nini? Wa ile sheria. Ndio maana mahali pengine anakuja kusema asante, tunashukuru kwamba tunaye nani? Yesu Kristo, ambaye anakuja ni kipatanishi, anakuja kutupatanisha sisi. Hatuishi hata nikuuliza amri ulizovunja za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Sheria yenyewe hata hatuwezi kufanya. Hata ninavyoangalia, ninavyojiangalia sasa hivi nimevunja hata sheria nyingine. Unaona, Tunavunja nyingi sana, lakini hatuwezi kuokolewa kwa hizo. Kumbe sheria anayokuja kutuambia sasa, haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa waaminio. Kwa hiyo unaweza kujitahidi sana kuishi ya maisha, ndio maana utasikia watu wengine wanabaki na zile, unajua nini, ile lugha ya Kifarisayo. Anaangalia amri za Mwenyezi Mungu, Siabudu miungu mingine, unaona, sitaji kule jina la Mungu wangu, na vyovyote. Kama yule nani mwanasheria, anaenda wapi yule tajiri? Umefanya vyote hizi amri, fanya vyote hivi. Lakini Yesu anamwambia umenena vyema, anamwambia umepungukiwa na nini?
Na kitu kimoja, mali yako yote
Kimoja, kauze ulivyo navyo. Haijaandikwa kwenye sheria lazima umgawie mwenzako mali yako. Imeandikwa popote? Haipo. Kwa hiyo nao ukibaki na hiyo amri za Mwenyezi Mungu nimezifuata, kama wengine wanasema unajua mimi naishi nafuata hivi amri za Mungu, siibi, sizini, sitamani, sifanyi yote haya. Ndiyo, lakini kwa Kristo kuna zaidi, kuna kwenda zaidi ya hapo. Na amri ambayo inasawazisha kila kitu, upendo kwa Mungu na upendo kwa nani? Kwa jirani. Upendo kwa Mwenyezi Mungu na kwa nani? Na kwa jirani. Kwa hiyo katika kuishi amri zetu zote hizi, kuna wengine wanaishi na hizo na wanabaki na hilo. Tunakuja kuambiwa anayekuja sasa kuja kupatanisha ni Yesu Kristo. Huruma ya Mwenyezi Mungu ndio tunayokuja kuisherehekea. Maana tunasema binadamu, Mungu angehesabu makosa yetu, kuna ambaye angestahili kusimama hapa? Lakini Yesu Kristo anapokuja sasa kwa huruma yake ndo anafanya nini? Anatuokoa. Kumbe kuna ambao ni wadhambi ambao Yesu Kristo bado akitaka kuwaokoa atawaokoa, si kwamba walifuata sheria. Unaona? Kwa hiyo masomo haya yanatualika kuona mpango ule wa ndani kabisa. Na tunachokiona hapa ambacho tunapaswa kukimbilia kila siku pamoja na yote haya ni ile huruma ya Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye anakuja kukomboa mwanadamu. Kwa sababu hata kusema uziishi sheria, unaweza ziishi mwenyewe bila neema ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Hatuwezi. Tunahitaji bado nini? Neema kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa namna ya pekee ndicho tunachosherehekea pamoja na wana moyo mtakatifu wa Yesu. Huruma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu inayozidi haya yote. Ndicho hiki Mungu anachomvumbia huyu Maria Margareta Alacoque. Huruma ile ya Mwenyezi Mungu kuendelea kuikimbilia kila wakati. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji sana hii neema. Hivyo basi anapokuja kunasema hapa kwamba anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo, lakini si matendo, anasema matendo ya sheria, matendo yale yaliyo katika sheria ndio yale ya Wayahudi. Sisi tunahitaji matendo yaliyo mema ambayo yamefumbata, unaweza kusema katika amri ile ya mapendo, lakini pia na imani. Kwa hiyo ni imani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia nini? Matendo mema. Hapo unakuwa umefanya nini? Umekamilika. Lakini hata katika ukamilifu huo tunahitaji bado ile neema ya nini? Ya Mwenyezi Mungu, huruma ile ya Mwenyezi Mungu, ili tuwezeshe sisi kutembea vyema na kuweza kuishi hii imani kikamilifu na matendo haya mema. Kuna ahadi nyingi sana, kuna mengi ambayo Mungu ametupa. Sitasema mengi sana kutokana na muda wetu. Margareta alivuviwa vingi sana. Wanamoyo wameweka bango zuri, pita liko pale nje karibu na sanamu ile, kuna ahadi zote zile pale na sala na vingine. Hebu pita hapo tuangalie, ni vitu vizuri sana, na muombe Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Tuombe huruma hii kwa namna ya pekee kwa taifa letu ambalo linapitia mengi kipindi hiki kama mnavyojua, ili Mwenyezi Mungu alikumbuke taifa hili, alihurumie taifa hili, na haki yake, ile haki iliyo ya kimungu itawale, ili basi taifa hili liendelee kuwa la amani, taifa la haki, na kwa namna hiyo tuendelee kuwa watoto wa baba mmoja, tuishi hiki ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka katika ardhi hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Sadaka yangu ni moyo na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri.
Mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, katika Mtakatifu Maria Margareta Alacoque Bikira, sisi tunatangaza kuwa wewe ni wa ajabu. Tunakuomba kwa unyenyekevu wewe mtukufu, ili kama vile ulivyopendezwa na mastahili yake, hali kadhalika yakupendeze matendo ya utumishi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, E Bwana Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana katika watakatifu ambao walijitoa kwa Kristo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, inafaa kuadhimisha maongozi yako ya ajabu. Kwa maongozi hayo unawarudisha wanadamu kwenye utakatifu asili na kuongoza kuvionja hapa duniani vipaji vitakavyopatikana katika ulimwengu ujao. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akishukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu
Na tukinywea kikombe hiki, twatangaza mauti yako mpaka utakapokuja.
tunatangaza kifo chako. Kwa hivyo E Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Roho Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Kinyaiya, Wilbrod Kibozi msaidizi wake na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, kwa namna ya pekee Mtakatifu Hedwiga, Mtakatifu Maria Margaret Alacoque, mwenye heri Maria Teresa Leo Costa, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kurejea mzao wa Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Na Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo, Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani, tujalie amani, tujalie amani, tujalie amani, utujalie.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Nalikuwa nimelala
Usiogope.
kunijia, nitakupokea. Nalikuwa nimelala
Macho
sikiliza Yesu
Tuombe. Bwana Mungu wetu, tumepata nguvu mpya katika kushiriki mafumbo matakatifu. Tunakuomba.